Naam, bila shaka shukran sana Beatrice Gatonye Ngetich kwa taarifa hiyo. Na bila shaka mtazamaji, kutoka hapa KBC tunawatakia wote siku njema ya wapendanao. Na basi tukiingia kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anasema naibu wa rais William Ruto hafai kuongoza taifa hili wakati hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta itakapokamilika mwaka ujao. Raila amesema rekodi ya naibu wa rais ya miaka 8 iliyopita si ya kuridhisha na kwamba hawezi kuaminika kuliongoza taifa hili. Lakini akijibu lawama hizo, naibu wa rais William Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Nyandarua alimtaja Raila kuwa anayejitakia makuu na ambaye lengo lake kuu ni kusambaratisha ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee.
Akasema ati ndani ya miezi 6 kila mtoto kwa shule, hata kwa nursery, atakuwa na laptop. Kila mtoto katika shule atakuwa na nini? Hawa watoto ambao uliwahidia laptop sasa wako katika darasa ya nane, wanakwenda kufanya mkutano ya darasa ya nane. Wameona hiyo laptop? Wameona hiyo laptop? Wanaahidi ati sijui stadium katika kila county, 47 counties, kila county itakuwa na stadium ya kisasa ya vijana kufanya mazoezi. Hii ya Narok ilijengwa na serikali ya county, lakini kila mahali ukienda, hata Bomet, kila mahali umeona hiyo stadium, umeziona? Waliahidi kazi ati kila mwaka tutakuwa tunazalisha kazi milioni 1, kazi ya kisasa, modern jobs. Every year we will be producing 1 million modern jobs. Sasa hii namna hiyo. Sasa amesahau yale ambayo aliahidi vijana, anamwambia hawa tu, oh, mtu mdogo, mtu wa chini, mama mboga, mtu wa mkokoteni, ati wheelbarrow.
Ati leo anasema serikali ya Jubilee haijafanya chochote. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe uamue. Hauwezi kuwa unasema uko na sisi na huku unasema ya kwamba serikali hii haijafanya kazi yoyote. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, kama ako na macho aone, kama ako na masikio asikie. Serikali ya Jubilee tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 7,000, tumejenga technical training colleges 140, tumeunganisha Wakenya milioni 5 kwa huduma ya stima wapya. Wewe huwezi kusema ya kwamba hii serikali haijafanya kazi yoyote. Serikali ya Uhuru Kenyatta na mimi nikiwa deputy president, hiyo kazi.